Makabila alikuwa live wakati anazungumza na mashabiki zake. Unajua kuna zile mtu unapiga stories na mashabiki zako na nini, unaongea like mnabadilishana mawazo na nini, ni vitu vya kawaida sana watu kuingia Insta live. So Dulla Makabila mida ya asubuhi kama kwenye saa 4 hivi alikuwa Insta live akizungumza na mashabiki zake, na kwenye live yake bwana aliungana na Issa Rito. Issa Rito tunafahamu ni mwigizaji mkubwa tu Tanzania. Yes, kwa hiyo wakawa wameungana pale na Issa Rito, wakawa wanapiga stories mbili tatu na nini, na kwenye stories zao bwana wakawa wanazungumzia jinsi ambavyo Dulla yeye ni storyteller, Dulla ambavyo ni mwigizaji mzuri. Na Dulla wakati wanapiga story na Issa Rito alisema kwamba yeye kabla ya kuandika ngoma, yani anaanza kuipata picture kwanza, yani unajua ile unaanza kuipicture kitu ukione, yani like hapa akiingia huyu, akikaa hivi, akikaa huyu, inakuwa ni noma sana, alafu ndo anaweza akawa anaipata idea ya kuandika ngoma. Lakini pia akasema yeye zamani alikuwa anaigiza, yani alikuwa ni mwigizaji noma sana, alafu baadaye hapa katikati mambo yakawa yameingiliana. Lakini kitu ambacho Dulla amekisema kwenye live yake, alisema kwamba yeye ni mwigizaji, yani ameigiza muda mrefu tofauti na kuimba, lakini watu wengi tumemfahamu kwenye kuimba. Kwa hiyo wakawa pale wanasifiana na nini, unaijua kuigiza na nini, vitu vingine kama hivyo, na kuna project yao ambayo wanatarajia kwenda kuifanya pamoja yeye na Issa Rito. Lakini sasa wakati wapo kwenye ile live yao, Issa Rito alikuwa location. Kwa hiyo wakati yuko location, Lamata akatokea kwa nyuma. Tunafahamu Lamata ni director ambaye wanafanya kazi pamoja na Issa Rito. Kwa Lamata akatokea pale kwenye ile live, akamwambia kwa nini unamsumbua kijana wangu na nini asubuhi asubuhi hii? Sasa Dulla akasema, kwanza mimi niliwahi kukutafuta lakini ulikuwa unanikataa. Yani kabla Dulla hajafahamika kuwa Dulla huyu ambaye tunamfahamu. Kwa akawa anamtafuta Lamata na nini, kwa Lamata akawa anamzingua, akasema Lamata pia aliwahi kumblock kwa sababu alikuwa anamsumbua sana. Sasa hebu Dulla mwanetu tuambie kwanza, kwa nini uliacha kuigiza ukaamua kuja kwenye mziki rasmi na ukabezi huku na hatuja kuona tena ukirudi tena kule kwenye kuigiza? What's up? Kitu gani ambacho kilikudisappoint mpaka ukasema sitaki tena kuigiza?
Ndio nakwambia, ile yenyewe ilipo ni movie kabisa.
Eh.
Huyu naye. Asubuhi asubuhi hii kitu gani?
Huyo mama
Kama kuongeza.
Nini?
jambo
Au jambo?
jambo, nilikuwa namwambiaje huyu bwana?
Eh.
Hebu muelezee wewe, mimi na swala zima la kuigiza.
Nikasema kuigiza na kusumbua sana.
Muelezee wewe.
Sasa nishakwambia utaigiza wewe, mbona una wasiwasi gani?
Ah, mama, sio umeniambia nitaigiza. Mwambie huyo nimeanza kukusumbua toka star au toka sio star.
Sio star.
Sijulikani babu, namsumbua mama.
Wewe soka julikani kabisa, julikani kama ni Dulla Makabila alikuwa anapenda kuigiza.
Yaani nilikuwa nampigia masimu asubuhi, mchana, jioni. Na Isa alikuwa ananiblock.
Nilikublock.
Kaka,
Eh, Dulla bana.
kwa ule usumbufu ulikuwa namfanyia madam.
Eh.
Yaani kipindi madam hata hajanenepa hivyo, hana hela hivyo.
Spotlight.